Waakilishi wadi wanaoegemea chama cha ANC katika bunge la kaunti ya Kakamega wamesema kuwa hawatalegeza juhudi zao za kuandaa mswada wa kumwondoa mamlakani Gavana Wycliffe Oparanya kwa shutuma za usimamizi mbaya wa huduma za afya katika eneo hilo na fedha zilizotengewa mpango wa kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona.
Bwana, mnatuweka tu hapa bwana. Nataka kuchukua hivi.
Mirembe mwesi
Okhumenya nende mulamwa ekasi sana lakini.
Nimewahi tembea na huyo azeke kwa wodi yangu kwa matanga mawili. Sasa hapo akashangaa na mtu mweupe na anaongea Kiingereza. Hapa ndio unakuja.
Eneo la magharibi kama Kakamega ni eneo ambalo tunaishi kwa ile wanaita tropical climate, na tropical climate iko na magonjwa kama malaria, pneumonia, magonjwa kama. Kakamega ndio hospitali pekee haina vifaa vya kupima malaria. Watoto wadogo wakienda hospitali, akina mama wazee wanafariki sababu hatuna uwezo wa kupima malaria.
Kakamega owns ambulances that have stalled due to lack of proper maintenance and fuel. Instead, a lot of money is spent on hiring the nine Red Cross ambulances. At the end of the month, the county government is giving out 5.4 million. And we as the county assembly, who are honorable members, we recommended for our own ambulances to be bought for the county, because we are looking at it as suspect continued losing of 5.4 million.
He has failed even in matters of accountability. We've just given you one section.
That these grievances will not